Before ujengewe lazima ukuwe na building material schedule. A building material schedule is very, very important. For instance, kama hii slab, this slab is made up of concrete and reinforcement bars. Kuna a lot of concrete ilitumika kukoroga all this slab you see. Na for you to know how much D10 yenye inahitajika kwa hii slab, for you to know kokoto ni ngapi, mchanga ni ngapi, mawe ni ngapi, you need a building material schedule. This document will guide you how to use the resources. Kama ni 10 million utajua 2 million ilitumika kwa foundation, 1.5 maybe itatumika up to the first floor slab, 2 million itatumika mpaka maybe kwa rooftop. Kama ni finishes utahitaji maybe 3 ama 4 million. That way hakuna siku yenye utaianza any phase of the construction ukwamiange katikati. Always ukianza phase utajua hii phase inahitaji hii pesa na nitaweza kufikisha hapa na sitakwamia katikati. A building material schedule pia itakuwezesha kujenga mdogo mdogo. Wale watu wote wenye hawana the whole amount ya kujenga, utaweza kujua kama ni pesa ya perimeter wall ni hii amount, kama ni pesa ya miti kama ile yenye unaona pale, those are timber props. Ni timber props gani unahitaji, kama ni misumari, kama ni simiti, anything, utaweza kujua the budget for each and everything that is needed. So guys, kama uko hapo na unataka kujenga, make sure you get in touch with me, nikuje site visit, we collect design data, nikupe building plans, then tuende approvals. After approvals, you choose the kind of contract you want. Kuna full contract, kuna labor contract na kuna technical site inspection contract. Mambo ya contracts, that's a story for another day. Na ningetaka sana mtu follow, mlike videos, pia mshare na anyone who needs these advices ama these lessons, so that now you guys, we are able, all of us, to plan better and build better.